Hakuna ball nimetoa. Hata saizi nikienda kupimwa hakuna ball nimetoa. Ball bado iko. I can think of doing something silly ama something fishy ndio nipate pesa nikuje nilipe rent na nifanye kitu ingine. So mi personally sioni kama hiyo ni kitu poa yenye amefanya. So mi naweza omba tu anirudishie ATM card yangu. Hiyo tu ndio kitu yenye nataka. Juu soon na move natoka niende.
Bwana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama BrightonTheePL, na kama kawaida nimekuja kufanya follow up ya huyu mwanadada fulani anajulikana kama Pretty Mary. Pretty Mary kwa wale ambao wamjui jamani, ni yule mwanadada ambaye alikuwa pale maeneo ya Norway na alikuwa na majamaa wawili, na wote alikuwa anawalipia kitu inajulikana kama ni karo, na mwingine alikuwa anashughulikia kitu inajulikana kama kodi ya nyumba. So nimekuja kupiga naye story hapa tujue inakuwaje. Anyway guys, keep on subscribing at BrightonTheePL. Kama wewe ni mgeni pale na hujafinya hiyo subscription button, jamani unakosea. Finya hiyo kitu fike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni freshi tena zaidi. Mambo vipi?
Poa.
Umepotea potea bana, tangu asubuhi na kupigia simu huonekani. Ulikuwa shughuli gani leo?
Nilikuwa kwa salon.
Uko kwa salon? Bado unafanya kazi kwa salon ama umeajiri watu?
Nimeajiri watu. So unajua lazima uende uangalie venye wana run biashara yako. Oh.
Lakini unajua ni muda mwingi umekuwa ukisema kuhusu hiyo salon yako, sijui nitembee nione kama kweli uko na hiyo salon ama ni ile gari ulikuwa umebaia babako kwenye ndoto yani.
Unaweza kuja, uko invited.
Niko invited.
Oh. Ni kuhusu story na wazazi wangu na kuhusu story na mfalme. So sijui nianze na gani.
Sorry, kuhusu wazazi wako na mfalme. Okay, una prioritize nani hapo? Like unataka uanze na nani?
Acha nianze na wazazi wangu. So mimi nataka kutoka kwetu. Sitaki kukaa kwetu tena. Nataka kurudi kwa nyumba yangu, nyumba yenye nilikuwa najilipia rent. Jadi saizi as we talk right now, my dad amechukua ATM card yangu, amechukua kila kitu. Anasema hakuna ati vile nashindwa kumanage pesa na waste pesa nini nini, na hiyo ni pesa yenye nimefanyia kazi. So ameichukua, sijui anataka kufanyia nini nayo, hata hajui pin, lakini bado ameinsist na kuichukua. Na ni sawa, it's well and good. So mi saizi for now nataka kutoka kwa hiyo nyumba. Nataka sasa kuenda kwangu place yenye sasa nilikuwa naishi before. Place tulikuwa tunakaa na mfalme before. So hapo ndo nataka sasa kurudi.
Nikuulize pale kidogo, ulijuaje labda wazazi wako wamechukua ATM card yako pale?
Babangu aliniambia anataka hiyo ATM. Yeye mwenyewe aliniapproach na akaniambia anaitaka.
It was just like a command. Let me not just like a command, it was a command. Ama it was a request.
Alikuja na tricky, alikuja na tricks.
Na alikujaje?
Alikuja akaniambia nisaidie na hiyo ATM card yako kidogo tu. So juu mimi sikuwa nafikiria kitu, nikampatia. So kumpatia akaniambia hii ndakupatia siku yenye utajua kutumia pesa vizuri. Na hivyo ndio nikamwambia for real dad unachukua? Eh, niko serious nachukua. Na hivyo ndo alichukua. So like hadi nimemuinsist anipatie basi mimi niwaondokee niende, amekataa kabisa kabisa. Ameniambia kama unataka kuenda wewe toka uende, lakini ATM hauendi nayo. Juu pesa yenye uko nayo hapo yenye unasema umesave bado tu ndio utaenda tu kuspoil wanaume nayo. So amekataa kabisa kunipatia. So for now me I'm thinking of nitoke. Juu niko na salon, at least hiyo salon haiwezi kosa kunipatia pesa ya food na pesa ya kulipa nyumba. Na nikilemewa still naweza tafuta roommate mwenye tunaweza kuwa tukikaa naye, at least tuna share. Anatoa half, natoa half, tunalipa nyumba.
Roommate mwanaume ama mwanadada pale?
Roommate, natafuta dem beshte, siwezi kosa obviously mabeshte. Namchukua tunakaa naye.
So that is a clear indication ya kwamba umeanza kusota. Kama unaweza fika mahali ambapo unasema nataka kutafuta roommate ndiposa uende kuishi naye pale, eh?
Hiyo ni in case.
In case.
Juu sasa ATM imechukuliwa. Na hiyo niko sure haiwezi kubali kunipatia for now. For now haiwezi kubali kunipatia.
Like nikuulize, wewe unafikiria babaka alifanya jambo mbaya pale kwa kunyang'anya ATM card ama alikuwa anakusaidia?
Amfanya kitu mbaya. Mi ni grown up. Niko hata si uko 18, niko 18 and above. So nashangaa mbona nashinda akifuatilia life. Yes, sikatai ni wazazi wangu, wanafaa niambie hivi umeenda wrong, hivi umeenda right. Lakini sasa surely au ndo wamenilea hivyo, au ndo wamenidekeza, au ndo wamenibembeleza kila saa kuniita kama mi, kama mi unataka nini? So like me really wonder, sioni kama amefanya kitu poa by the way kuchukua ATM card. Juu hiyo hata sioni kama hiyo ni solution. Naweza kwa sababu kitu yenye naweza sema saizi amechukua hiyo ATM, nimeenda nimekosa pesa, maybe I can think of doing something silly ama something fishy ndio nipate pesa nikuje nilipe rent na nifanye kitu ingine. So mi personally sioni kama hiyo ni kitu poa yenye amefanya. So mi naweza omba tu anirudishie ATM card yangu, hiyo tu ndio kitu yenye nataka. Juu soon na move natoka niende. Mi sitaki stress, sitaki kukaa hapo. Saizi watu wanasema like I'm undergoing depression. Hakuna depression yenye na undergo, niko sawa kabisa kabisa. Na so nikiendelea still bado kukaa hapo hivyo na mamangu na babangu wanani pressure hivi na hivi na hivi na hivi, hata sasa ndo sasa nitapata hiyo depression. Na sasa hiyo ndo kitu yenye sitaki.
Kuna vile ambavyo umesema ya kwamba wazazi wako ndio walikuwa wamekulea kwa ile njia. Hivyo unamaanisha vipi?
Siku unajua like kunibembeleza, kunidekeza hivyo. Hata si mulisikia mamangu akisema hapo hivyo before alikuwa akinichukulia kama mtoto. Hata nikiwa hivi mkubwa bado angechukulia tu kama mimi mtoto. Like hakuona like ati huyu ashakuwa grown up anaweza fanya hivi na hivi. Hapana, alikuwa anajuanga tu huyu bado ni mtoto.
Wajua, kwa kusema hivyo kuna wale watu ambao wanaendelea kutazama hii video kwa njia ambayo ni mufti zaidi. Wengine wanasema kwamba Mary wanakujua vizuri maana ulikuwa na wapenzi zaidi ya watatu, sio? Sasa ukisema wazazi wako ndo walikulea kwa ile njia ama kwa ile namna, hivyo unamaanisha ya kwamba labda mamako mzazi ama babako pale kuna vile ambavyo huwa na watu wengine pale.
Pardon.
Nauliza hivi, kuna vile ambavyo umesema jinsi ulivyo ni wazazi wako wamekulea hivyo, na labda ulikuwa unafuata njia zao pale. So kidogo nikuulize pale, unajaribu kusema ya kwamba kuna vile ambavyo one of your parents ako na mtu mwingine pale nje, yani apart from your father or your mother, babako labda ako na mtu mwingine na mamako kuna mtu mwingine pale kwa mapenzi.
Nikisema nimelelewa hivyo does not mean nimefuata njia zao. Mimi kusema hivyo, nimesema hivyo juu ile hali ya kudekezwa, ile hali ya kubembelezwa. Like mimi
Before tuende mbali sana, jieleze kidogo alafu nikwambie kitu kingine pale.
nasema hiyo hali ya kudekezwa, like niko hivi lakini bado naitwa mami.
Sasa hivi mamako anakuita mami.
Obvious.
Juu wewe ndo the only child, eh?
The only girl child.
So anakubembeleza.
So ananibembeleza.
Hebu kwanza apologize pale kwa wama fans. Umeongea vibaya labda pale umesema wazazi wako ndo wamekuelekeza kwa hiyo njia. Hebu apologize. Unajua unajaribu kusema ya kwamba mamako mzazi ama babako mzazi kuna vile ambavyo anacheza nje ya ndoa. Juu wewe ulikuwa unacheza hivyo. Apologize kwanza.
Sijamaanisha mafans, mi nikisema like nimelelewa hivyo sijamaanisha like wamecheza nje ya ndoa. Namaanisha ile hali ya kubembeleza, yani unajua kuna kwanga na mommy's boy, mommy's girl, vitu kama hizo. So hivyo sasa ndo namaanisha. So mommy's girl.
Wewe sasa ni nani yao kati yao? Unataka kuapologize?
So ndo hiyo sasa naambia mafans, mimi nikisema like nimebembelezwa na kudekezwa haimaanishi like nimefuata njia ya mamangu. Sijasema ati like walikuwa one of them alikuwa na have affair na huko nje, sijamaanisha kitu kama hiyo. Namaanisha like ile hali ya kubembelezwa, ile hali ya kudekezwa, hiyo sasa ndo namaanisha. So hiyo ndo natry saa kumaanisha kwa mafans, msichukulie kwa ubaya.
Yaani we ni mtu ambaye uko na msimamo, labda niseme ni yani msimamo ambao ni constant, yani hutaki kugezwa hivi hivi. Ehe, mfalme nao ulikuwa unataka kumwambia vipi?
Mfalme. Huyu sasa sijui nimfanyie aje, sijui nimwambie nini, na si kumthreat, ni kumwambia namwambia. Mjua niko na ball yake lakini like anakataa kabisa kabisa, si yake. Anafanya hadi mimi mwenyewe niseme like sina ball, like niko na ball hivyo sasa. Mi wale napenda huyo mtu. Si ati ni ujinga, mi nampenda. Na mi ndamtafuta kila place yenye yako. Hadi kama amerudi ghetto, mi ndamtafuta. Nikuje tukae chini tu settle na kila kitu irudi normal.
So the main thing here, Unataka utafute mfalme?
Mfalme, turudiane, lazima nimtafute, lazima tu settle. Apologize ni apologize juu sisi wote tumekosea. Hakuna mtu hajakosea na hakuna mtu afanyangi makosa. So lazima nimtafute place yenye yako.
So labda pale kwa ile video ya kwanza pale ulikuwa umesema mfalme anakutumia kwa hela zako. Sasa hivi tena umeamua kumtafuta juu unaona mzigo wa mimba unaenda kukulemea peke yako, eh?
Si ati hata inaenda kunilemea. Unajua, I love that soul. Najua kuna watu wenye wanapendanga, hakuna mtu, na kuna ile mapenzi yenye unapendanga hadi wewe mwenyewe unajinyima. So me I guess mimi niko hivyo, like nampenda mpaka like najinyima, like sitaki kujua like ground itasema nini, society itasema nini. So si ati saizi natafuta mfalme ati juu story na ball, ama si ati namtafuta juu nimeona like hii ball inanilemea ama ni nini. Hapana, namtafuta juu namtaka, juu nampenda, juu nataka like tulee mtoto pamoja. Sitaki like watu wakuwe like ule mtoi ana baba na babake ako, si ati amekufa, ako uhai.
Na mbona juzi ulikuwa umesema ya kwamba hauna mimba pale kwa ile video yako? Unajua pia nakufuatilia pale naangalia vitu ambavyo unafanya.
Nilikuambia pressure yenye iko kwa hii ground inanisukuma sana. Hii ground iko na, bado niko na ball.
So bado uko na mimba?
Siwezi ua mtoto na mtoto ni innocent. Hakuna kitu yenye amefanya. Siwezi ua mtoi. Heri hata nimzae niende nimweke huko hivyo achukuliwe na mtu mwingine aende amlee. Lakini nisimuue. Mbona niue mtoto innocent na babake yako na mamake yako na ako na shushu yake na ako na guka yake.
So ulikuwa unajaribu kuongea hivyo ndio ushtue watu ama vipi?
Pressure, nakwambia hii ground inanipatia pressure sana. Wananiambia like niko sijui na depression, mara sijui nini. Wengine wanasema like nimetoa ball. Hakuna ball nimetoa. Hata saizi nikienda kupimwa hakuna ball nimetoa. Ball bado iko. Lakini point yangu ni kwa mfalme. Mi simu threaten place yenye uko. Ukuje, mwambie akuje place yenye yako.
Unamhitaji vibaya sana.
Nataka tulee mtoto pamoja. Si aliniweka mimba.
Kidogo bro nakupigia.
Ndiye aliniweka mimba. So nataka tulee mtoto pamoja.
Lakini mimba ni ya watu watatu. Nilisikia babako mzazi akisema ya kwamba mimba ni ya watu watatu. Ningependa pia uongelelee hilo jambo. Babako alisema mimba ni ya watu watatu. Hebu nielezee sasa hapo ndani. Wewe mwenyewe ndo unajua.
Hakuna vile mimba inaweza kuwa ya watu watatu. Mimba obviously ni ya mtu mmoja. Na hakuna vile mimi naweza kuwa wazimu nikisema ati sijui baba mtoto ni nani. Obviously najua baba mtoto ni nani. Ni venye nilikwambia, ni venye ground natetea mfalme sana. Na mfalme mwenyewe alisema ako ready kufanyiwa DNA, hata mimi mwenyewe niko ready kufanyiwa DNA. So mi babangu akisema mimba ni ya watu watatu, hiyo ni hasira. Juu alisikia wanaume ni watatu. So yeye akajua like ball ni ya huyu, ya huyu na ya huyu. Akajua ball ni ya watu watatu, ni ya watu watatu. Lakini hakunanga mimba ya watu watatu. Hakuna vile ati leo ndabeba mimba ya huyu, kesho ya huyu na kesho ya huyu. Aje?
Uko sure ni ya watu watatu?
Mimba ni ya mtu mmoja.
Uko sure ni ya mtu mmoja? Hutaki nikuchanganye akili. Na ni ya mfalme.
Mimba ni ya mtu mmoja na ya mfalme.
Lakini mbona unaekelea mfalme sana? Ni ile unaona ya kwamba ni mwanafunzi ama ni mtu ambaye ako maeneo ya okay, ni mtu ambaye anasoma bado sasa hivi. Yaani unaona ya kwamba kuna vile ambavyo Mungu atamfungulia njia, akishamfungulia pale, atakuja kukusaidia pale maybe baadaye yani.
Simwekelee.
Unataka umtegemee, eh?
Sijamwekelea. Sijamwekelea. Si alisema ako ready kufanya DNA, hata mimi si niko ready kufanya DNA. Na Mungu akimbariki hata mimi hawezi niacha hivyo. Lazima pia mimi atanibariki. Na sijaongea vibaya.
Lakini unajua sasa hivi mfalme anaishi wapi?
Nani? Sijui venye anaishi na ndo namtaka. Ningekuwa najua si ningemfuata. Sasa namtaka. Mtu yoyote mwenye anajua penye namrudisha tukuje tukae na yeye.
So ukimpata mahali yako sasa hivi unaweza mrudisha mahali pazuri.
Heri alale kwa kiti, heri alale kwa kitanda na mimi nilale kwa kiti, lakini tukae nyumba moja na yeye.
So the main point here unajaribu kusema ya kwamba mahali popote mfalme alipo akuje muishi na yeye, lakini si kwa kitanda kimoja.
Hapana, unajua obviously maybe anaweza kuja lakini hakuna zile hasira zake. Like hataki story zangu. Obviously unajua kwa relationship lakini kuna zile ma ups and downs hazikosangi. So anaweza kuja like mpaka hata akose kuniongelesha.
Okay.
Ni sawa tu akikosa kuniongelesha, bora tuko tunakaa na yeye nyumba moja, under roof moja. Kama hataki tulale na yeye bed moja, anaweza lala huko kwa kitanda. Mimi niko sawa, anaweza lala kwa kiti, mimi sina, so long as tunakaa na yeye nyumba moja.
Labda mfalme anaangalia hii video, hebu jaribu kuongea naye pale.
Wallahi nakupenda. Si jokes. Wallahi napenda huyo msee.
Mi namtaka, nataka kuje tulee mtoto pamoja. Tuachane na hii pressure ya ground. At least hadi tufanye ile tangwa nini, tangwa couple goals. Vitu kama hizo. Hii pressure ya ground tuachane na haitusaidii.
Babako jana alinipigia simu akiteta ya kwamba mwana nilimdanganya nikamwahidi ya kwamba nitamletea mfalme Sailo na Karao.
Na hujawaletea
Unafikiria anataka kuwafanyia jambo lipi pale na vile niliona kuna hasira mingi?
We, sasa hapo sijui. Najua lazima kutaumana.
Yeye anakuuliza vipi?
Eh? Hajaniuliza kitu yoyote lakini mi niko sure kutaumana. Eh.
Kiaje, yani like kiaje, wewe ndo unamuelewa.
Si lazima atakuwa na hasira. Eh.
Like anaweza mtandika vibaya sana.
Sidhani kama anaweza fika at that point amchape. Lakini ni ile tu ataongea ni tu ile na hasira. Kama angekuwa kumchapa angeanza na mimi kwanza, lakini hakunipiga.
Ama kile kisu ambacho alikuwa nacho pale ile siku, ishara yake ilikuwa gani?
Aha. Hasira, nilikwambia hiyo ni hasira.
So labda akiwa na hasira yeye anatoanga hata panga pale anawashtua alafu anarudisha. Eh?
Hiyo ilikuwa hiyo siku, sijai namfanya reaction kaa hiyo. Eh. Hiyo ni hiyo siku.
Sasa hivi yeye anakuambia vipi yani?
Nani?
Babako.
Anaulizanga tu hali ya mtoto. Anaogopa nisitoe mimba. Eh.
Anakuambia usijaribu.
Ananiambia nisijaribu. Ananiambia ni nizae nimlete yeye na mamangu watamlea.
Na kidogo niulize pale ndani, mamako mzazi pia nilisikia akiteta sana akisema damu yako yani ni damu mbaya. Unafikiri alikuwa anamaanisha nini akisema hivyo damu yako ni damu mbaya?
We, hata mimi hapo sasa niko confused. Hata mimi hapo niko confused akimaanisha damu yangu ni mbaya. Kwa sababu mimi ni damu yake na mimi bado ni damu ya babangu. So naweza shangaa damu yangu ni mbaya aje, not unless either ya mamangu ama babangu ni mbaya. Eh, hiyo damu mbaya ndakuwa nimetoa wapi? Eh. Ama maybe lineage ya familia of which sijui sasa ni gani.
Kuna mwenye labda alikuwa na wanaume watatu pale kama wewe.
Ama not unless ama maybe mwenye unajua siku hizi kuna kwanga like tuseme kama mimi nimeitwa side ya kina babangu nakuta like kama huko kuna hizo ma spirits obviously zinakuanga. Maybe nimefuata that ka nature, ama kama nimeitwa side ya mamangu maybe nimefuata hiyo nature, hatujui. So mamangu hapo ndiye anaweza nielezea, hata mimi naweza taka kujua.
Sijui kama ile siku nilikuwa napiga story na babako pale kwa nyumba baada ya kumaliza kutengeneza ile video ya kwanza, aliniambia kulingana na culture yao pale ama utamaduni wao pale, kuna vile ambavyo tuseme ya kwamba kama mwanadada amepata mimba ama ameshika mimba kama hajaolewa, anachukuliwa pale kwao, anatandikwa na wanaume, anatandikwa, wanahakikisha kwamba hiyo mimba imetoka.
Mi nishaisikia kitu kaa hiyo.
Ilikuwa vipi?
Alipigwa. Yeah. Na sasa ndiposa mimi nataka kutoka. Nitoke kwetu. Niende sasa niishi peke yangu. Si yuko ready for that.
So bado ya huyu mwanadada kupiga kulienda vipi pale?
Anapigwa ball inatoka.
Na akufi yeye.
Nani?
Huyo mwanadada akipigwa, mimi najua mtu akipigwa akiwa na mimba pale lazima maybe age dunia.
Obvious kuna one of them atakuwa injured. Mtoi. Lakini unajua high chances inakuanga mtoi.
Juu
Unakutanga sasa mtoi sasa ni
wanakanyaga tumbo yani.
unakutanga sasa mtoi sasa ndiye ametoka, mama ameachwa.
So uko tayari kwa kufanyiwa hayo mambo? Babako mzazi nasikia ana insist akisema kwamba lazima uundergo your ritual.
Usikii nakwambia mimi nataka kuenda. Mi si yuko ready.
Ashikwambia kama labda ashikwambia kutoa tangu ile siku, yani kuna vile ambavyo amekwambia labda utapitia hayo mambo.
Hajaniambia juu anajua akiniambia obvious nitapotea. Na hata saizi siko ready kupotea. Siko ready mtoto wangu auliwe.
Lakini you are so much aware that mambo kama hayo yanafanyika kwa
Niko aware hizo vitu zinafanyika. Hizo ni mambo na tradition, mambo na kitambo kitambo. Saizi tuko generation nyingine. So mi naweza waambia hizo story za generation za hizo za kitambo kitambo wachane nazo. Hizo mambo na rituals, mambo na sijui culture yetu inafanyanga hivi ama hivi, si poa. Juu sasa surely wanipige mtoi atoke. Huyo mtoi na ni innocent amefanya. Hakuna makosa yenye amefanya.
Naona unajaribu kudefend your child, your unborn child.
Sana.
Unasema ya kwamba he or she is very innocent, eh?
Kabisa, lakini nataka mfalme.
Nataka mfalme. Sailo mtaki, Karao hamtaki.
Nataka mfalme.
Sailo alienda wapi?
Nataka mfalme. Sijui. Sijui.
Juu nilikuwa nasikia unamlipia rent. Huu mwezi umemlipia?
Sasa nilimlipia hizo miezi 3 hizo za kitambo, sijamlipia tena. Sasa saizi na ATM imechukuliwa. Saizi nakaa kwetu.
Ulikuwa willing kumlipia tena pale?
Alikuwa best yangu, saizi hakuwa stable, hakuwa na job hiyo poa.
Hebu nielezee kidogo kuhusu ile nyumba ambayo ulikuwa umejenga pale maeneo ya Mlolongo.
Bado hiyo nyumba sikumalizia.
Uliifikisha wapi?
Ilikuwa ifanyiwe finishing, ipigwe plaster, ipakwe rangi na iwekwe madirisha.
Babaka alisema hiyo nyumba ni quarter.
Classic.
Haijafika hadi hata hiyo place ya kuweka nini?
Na ndo nakwambia, akimaanisha ni quarter haimaanishi ati nyumba imefika hapa.
Dirisha. Imefika wapi?
Unajua akisema nyumba ni quarter ni like imejengwa lakini ijapakwa rangi, ijiekwa dirisha, ijiekwa glasses. Sasa hiyo unajua sasa kama imewekwa hizo vitu zote, nyumba mtasema like iko complete. Lakini hiyo kusema nyumba iko quarter imaanisha ati nyumba iko hapa.
Uko sure kuna hiyo nyumba na imefikia mahala hapo? Nikutafute kesho tuende tuiangalie.
Niko sawa.
Uko sawa? Anyway guys, napiga story na mwanadada fulani anajulikana kama Pretty Mary. Huyu ni mwanadada ambaye labda sijui niseme amechanganyikiwa kidogo pale, kwa maana story ambazo ananipa hapa zinanichanganya pia mimi. Kuna wale watu pia wanauliza pale nje, umechanganyikiwa, like are you so depressed, eh?
I'm not depressed. Na mzee anaona niko depressed anikujia nipeleke usi. Mimi siko depressed, niko sawa.
Tangu ile siku ni watu wangapi wamekupigia simu labda ama maanti zako pale, uncle zako?
Wengi wanauliza kama niko depressed, kama niko sawa. Siko depressed. Mtu anaona niko depressed, wengine ndio niambie nile madhara ya kujaja. Mtu anaona like niko depressed, naona like madhara inanifaa anikujie, anipeleke. Juu nashangaa anaongea, anasema, so anikujie.
So wewe uko fit kabisa, kila kitu iko sawa.
Mi niko sawa, hadi nikienda kupimwa akili niko sawa kabisa.
We, na kuna wale watu labda wanasema huyu mwanadada ni kama alikuwa amejiunga na kundi la Illuminati, labda alikuwa anatafuta souls za watu wengine pale. Hebu ongea na wao juu kuna wale ambao wameniuliza maswali kadha wa kadha. Pia leo umejaribu kuchunguza huyu mwanadada uone kama kweli labda ako in that cult, labda ako Illuminati. Hebu ongea na wao ama waambie ukweli.
I don't do cults. Sifanyangi hizo mambo za hizo za cultism, vitu kama hizo. Na hizo mambo na maritual, sijui ati mambo na Illuminati, hapana. Kama ni souls ningekuwa natafuta, ningekuwa nishachukua soul ya babangu na mamangu, lakini mpaka saizi wako. So I really wonder watu wanaongea. Na kama mtu ako na evidence kabisa kabisa nimejoin Illuminati, akuje aniambie, kuja uni approach na unionyeshe penye evidence iko. Sipendi watu wenye wanaropokwa actually. So kama unajua wewe uko hapo na uliongea hivyo, nipatie evidence. Ama maybe hata ni yeye alinipeleka nikajoin na sijui.
Wewe unaelewa kwamba hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu, ningekuwa nishachukua soul ya mamangu na ya babangu kitambo. Ya watu wenye napenda, hiyo ndio ingekuwa kitu ya kwanza.
Na mbona unaitake it so personal hadi unaanza kugombana?
Ati sijaichukulia personal, unajua ni venye saizi ground iko.
Mbona umeitake it personal sana hadi unaanza kugombana?
Accusations ni mingi sana. Mambo mara depression, mara sijui cult, mara sijui nini. Guys, siyuko Illuminati. Niko sawa kabisa kabisa, babangu ni pastor. Si aliwaambia ni pastor.
So tuseme ya kwamba pesa zako zote zile ambazo umetafuta, umetafuta kwa njia ambayo ni mbadala zaidi. Kuna watu wanasema oh damn, hizo pesa eh? Eh?
Nimetafuta kwa njia mbadala. Ni jasho yangu.
Hakuna kitu.
Oh.
So guys, sijui nisemaje hii story. Naona kwamba muda unayoyoma hapa na kuna mahala nafaa nifike sasa hivi. Naona napigiwa simu kadhaa hapa. Itabidi nimalizie hapa nitafute Mary. Melo anaendelea kutafuta mfalme, sijui ameenda wapi, simu yake iko off. Nimejaribu kumpigia kwa siku ambazo ni mbili, sijamuona sasa hivi, sijui ako wapi. Sailo pia nilimpigia simu akaniambia namwambia upuzi. Sijui itakuwaje. So nitawatafuta wote na kisha ya kwamba nimeenda na marafiki zangu pale ambao wanajulikana kwa jina la Bouncers, eh? Nifike pale kwa babake tuongee kama sisi wanaume, maybe kama anaweza kasirika pale kidogo, anaweza taka kupiga hawa majamaa, labda mabouncer watafanya hiyo shughuli. Anyway, keep on subscribing at BrightonTheePL, alafu mambo yatakuwa ni fresh zaidi. Mary ako na YouTube channel, Ambayo anaendelea kufanya ujinga fulani pale. Anajiita Pretty Mary TV. Lakini ujinga ambao anafanya, mimi sijui ni ujinga upi huo. Ukitaka unaweza fika pale uangalie, alafu utaniambia kwa comment section mambo yake yakoje. Tupatane kwa nyakati nyingine pale. Mimi najulikana kama BrightonTheePL.